Aisha au maarufu Batuli bado amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete akipatiwa matibabu, lakini hali yake inaendelea vizuri.
Hali yake inaridhisha kwa sasa.
Kwa kuwa amepata nafuu kiasi cha kuanza kuongea, nami nikataka kujua maisha aliyokuwa akiishi na huyo aliyekuwa mumewe Shabani Juma, bodaboda wa kijiwe cha mtaa wa Mrenda, kata ya Ipuli hapa manispaa ya Tabora. Lo, hakika ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Batuli alieleza maisha ya misukosuko yaliyobebwa na vipigo vya kila siku,
Kanipiga teke la tumbo, teke ambalo lilikuja kuniumiza, alinipiga teke la chembe hapa. Nikaanguka chini, nikamwambia umeniumiza, unaniua, nasikia harufu ya damu, kwa sababu alivyonipiga hapa nilihisi yani sikuelewa.
ukatili uliopitiliza. Batuli akawa mwanamke wa maisha ya hofu juu ya wasiwasi. Hakuwa tena na furaha ndoa yake.
Hata kusema natoka naenda dukani naogopa.
Hatimaye Batuli akachoka, wazo la talaka likamwijia, akidhani pengine itamwepusha na kikombe cha mateso.
Nilivyochoka nikaenda kwa shehe, shehe nikamwelezea, akasema basi kama wewe umezamilia iwe hivyo sawa, unabidi umrudishie mahari yake kwa sisi Waislamu. Nikamwambia sawa, haina shida, lakini kwenye mahari yake inazidishwa mara mbili, kwa sababu mara kwanza alitoa 40 mahari yake, ikizidishwa wakazidisha 40 ikawa 80. Nikapeleka msikitini, tukaitwa hiyo siku, nikawa nimemrudishia mahari yake, nimemwandikia talaka yake, kila kitu tukawa tumeshamaliza msikitini.
Sisi kama viongozi wa dini tukamshauri Bwana Shabani, bana, kwa kuwa imefikia hatua hiyo, kwa ushauri wetu sisi tunaona uweze kumpa fursa huyo mwanamke kulingana na hatua jinsi ilivyo.
Talaka haikuwa suluhisho, ndiyo kwanza ikafungua ukurasa mwingine wa kuendelea kufanyiwa madhira makubwa na Shabani. Hapa akalazimika pengine kuomba msaada wa polisi.
Nilivyotoa maelezo nikafungua kesi, akaitwa pale. Alivyoitwa akawekwa ndani. Kaambiwa ila unaweza ukapata dhamana. Akasema sawa. Mimi nikawa nimeruhusiwa, nimeondoka zangu, nimerudi nyumbani. Ilikuwa mida ya saa 5. Nimekaa mpaka mida ya saa 9 hivi, nipo barabarani nimekaa, namuona anapita na pikipiki.
Kubwa kuliko ni hilo tukio lilofanyiwa siku ya Jumatano majira saa 12 alfajiri, wakati alipopata wazo la kuhamia mkoani Kigoma. Mama yake mzazi Zainab Abdallah alitoka asubuhi akimsindikiza kituo cha mabasi Tabora mjini, lakini kabla hawajafika popote, ghafla Shabani na kisu mkononi akawavamia.
Akapaki pikipiki mbele ya ile pikipiki tuliokuwa tumepanda, akashuka akatusogelea. Akamuuliza mama, huyu unampeleka wapi? Mama akasema unamuuliza wewe kama nani? Akasema huku anatuuliza, huku anafungua koti. Alivaa makoti mawili. Akafunua koti la kwanza, koti la pili, akafungua zipu, akatoa leso. Kwenye leso huko ndo kuna kisu. Ile leso akairudisha kwenye koti, akashika kisu. Mkononi nilikuwa nimeshika pochi. Kile kisu mimi nilikuwa nimekaa katikati. Akataka kunichoma tumboni. Nikakinga mkoba. Hivyo kinga mkoba akagonga kwenye mkoba. Sasa ile kunitetea mama. Umeona? Kwa sababu tulikuwa kwenye pikipiki, mama ile kunitetea ile asinichome kisu. Akamfuata mama akamchoma shingoni mara mbili. Akaanguka mama chini. Alipoanguka mama chini akanirudia na mimi. Ndo akanichoma tena kisu cha hapa. Baada ya hapo akawasha pikipiki, akakimbia. Mimi nikashuka nikarudi huku nyuma kwa mabodaboda. Ndo nikaenda kuomba msaada wakati mama kashaanguka pale chini.
Wakati haya akinihadithia hapa wodini alipokuwa amelazwa, Batuli hakuwa anajua kabisa kama mama yake mzazi alifariki kutokana na tukio hilo na tayari amezikwa.
Wananiambia mama anaendelea vizuri, lakini mimi sijamuona.
Ombi la Batuli kwa sasa apate msaada kwa taasisi za kutetea haki za binadamu na serikali kupitia jeshi la polisi, asalimishe maisha yake yaliyo mashakani dhidi ya huyo Shabani Juma.
Kwa kweli naomba nisaidie, kwa sababu sina amani. Na hata kama hivyo kakimbia sijui, yani sioni usalama kabisa.
Juma Kapipi, Habari Wikendi, Tabora.